Ni kwamba athari za virusi vya korona zinaendelea kushuhudiwa nchini huku wafanyabiashara wakikadiria hasara ya bidhaa zao. Wa hivi punde ni wafanyabiashara wa Soko Matope katika kaunti ya Busia ambapo wamelalamikia kudidimia kwa mapato ya mihogo ambayo wamekuwa wakitegemea kwa muda mrefu. Wakizungumza na TV47, wafanyabiashara hao wameitaka serikali kuingilia kati kuwanusuru, kwani eneo hilo lililoko mpakani mwa Kenya na Uganda linategemea pakubwa mihogo kwa chakula na biashara, na kwa sasa hali ni mbaya zaidi.
Watu wanakuja wanachukua kwa gorogoro moja, mbili, kama ni nyingi gorogoro 10. So unaweza pata one sack of mihogo inaweza enda for 2 weeks, 3 weeks, ndio tena uchukue ingine. Kitu ingine ni maybe most people walipanda mhogo kwa manyumbani, so they prefer eating their stock than kuja na kununua.
Majina yangu ananiita Sauda Kali. Kitu yenye naleta mgeni kataa kutembea, mahindi yuko kwa shilingi 60. Muhogo yuko kwa shilingi 70. Kama wasamia ndio wanakula sasa muhogo, hata kama ni 100 wananunua. Kama muhogo yuko kwa 20, alafu mahindi yuko kwa 40. Hata mimi mwenyewe mimi ni Mgisu nakula muhogo. Na wacha na ile ya bei kali, twende na ya bei kidogo kwanza.
Na tukitoka huko mtazamaji, kwa sasa